Guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, it's your girl Witness. Happy New Year, guys. I'm so happy to be back. Natumaini ulikuwa na mwaka mzuri, ulikuwa na sikukuu njema kabisa. Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube na leo naenda kuongea mambo matano ya kuzingatia unapoandika email. Kama nilivyokuwa nimefanya video iliyopita, nimeendelea kupata email na zikiwa zina makosa. Kwa hiyo nataka kushare kulingana na experience yangu kwa ninavyojua. Haya ndio mambo matano ya kuzingatia wakati unapoandika email. Kama unajua mengine, tafadhali share kwenye comment section ili tuweze kujifunza pamoja na kila mtu aweze kufaidika. Yaani jamani, inasikitisha sana yaani kuona watu wengi, yani watu wengi sana hatujui kuandika email. Namba moja, epuka matumizi ya emoji. Usitumie emoji, guys. Yeah. Usitumie emoji zile labda mona au makopa, hata kama ujumbe kwenye email ni mzuri kiasi gani au unachekesha kiasi gani au umefurahishwa kiasi gani au umeridhika kiasi gani, usitumie emoji. Hata ile ya hivi usitumie. Be professional. Namba mbili, usitumie vifupi. Kwa mfano so so, umeona, au lol, laugh out loud, umeona, au wow, umeona, au wow, umeona. Usitumie hivyo vifupi au usitumie hizo expression pia like lol au wow au ha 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 au ha, yani usitumie. Umeona, kuna sehemu nyingi ambazo unaweza kutumia vifupi hivyo, but kwenye email na LinkedIn, please be professional and keep it professional. Jambo la tatu, keep it short. Keep it short. Kumekuwa kuna kazi nyingine ambazo mtu anakwambia tu like kama ungependa kufanya kazi na sisi tutumie email. Hawakwambii labda uandike barua, umeona, wanakwambia tu tutumie email. Mi mara nyingi kwenye kesi kama hizo nimekuwa nikiandika barua kwa sababu sitaki kufanya application ya kazi kwenye email, yani kuandika kawaida kwenye email, kwa sababu hiyo email itakuwa ni ndefu sana, umeona? Ehe. Kwa hiyo nakushauri kukutana na kazi za hivi ambazo hawajakwambia uandike cover letter au application letter, nakushauri tu wewe uandike barua. Umeona? Andika barua, halafu kwenye email pale utasema, "Good morning, I hope this email finds you well. Kindly receive the attached application for your reference. Kind regards, Witness." Just like that. Keep it short. Yaani usianze kujielezea mimi naitwa Witness, naomba kazi kwenye kampuni yako ambayo nimeiona kwenye social media. Yaani hizo usiandike. Mimi nakushauri tu keep it short and simple. Cha mwisho ambacho ni cha muhimu, usichanganye lugha. Yes, usichanganye lugha. Wengi tumezoea kuchanganya tunapokuwa tukiandika message kwenye WhatsApp au kwenye Instagram, tunachanganya Kiswahili na Kiingereza, which is very okay, but kwenye email usichanganye lugha. Kama umeandika email ya Kiswahili, tumia Kiswahili, usiweke na Kiingereza. Kama unaandika email ya kwa lugha ya Kifaransa, andika Kifaransa. Yaani usichanganye lugha, usichanganye lugha. Ukiamua kuandika Kiswahili, andika Kiswahili. Ukiamua kuandika Kiingereza, andika Kiingereza hadi mwisho. Hayo ndiyo mambo matano, guys, ya kuzingatia unapokuwa unaandika email na LinkedIn. Umeona? Kwa sababu hizi ni for professionals. Keep it professionals, kwa sababu una chat na colleague wako, teammate, umeona, au bosi wako. Kwa hiyo nakushauri keep it professional, kwa sababu unapokuwa unaomba kazi unatumia hivi vifupi expression kama hizo lol au wow. Hata kama umefurahisha kiasi gani usitumie, kwa sababu hata mtu kama una apply watakuona wewe hauko serious, umeona? Yes. So thank you so much for watching this video. I hope you find it helpful. Kama umeipenda hii video na unaona itakusaidia, give it a like, guys, subscribe na share kwa mwingine ili aweze kufaidika. So see you on the next video. Bye bye.